Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza wagombea wote waliogombea katika nafasi mbalimbali, nafasi ya mwenyekiti na nafasi za wajumbe watano. Nafasi zilizokuwa zinashindaniwa ni nafasi tano. Wagombea walikuwa 17 kwa nafasi za ujumbe. Hivyo wote waliogombea nafasi hizi niseme ni mashujaa, kwa sababu wana Simba wanachama wako wengi sana. Kama wao wameweza kuthubutu na kugombea nafasi hizi, basi mimi niwapongeze. Kushinda ama kushindwa ni kwa sababu ya idadi ya nafasi zilizokuwepo. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa uamuzi waliouchukua. Hivyo moja kwa moja niende kutangaza mgombea mmoja mmoja na kura alizozipata kwa mujibu wa mahesabu au majumuisho yaliyofanywa na kamati. Nikianzia chini, lakini sio chini kwa umuhimu, naanzia mtu ambaye amepata kura chache mpaka yule ambaye amepata kura nyingi zaidi. Namaanisha mgombea aliyepata kura chache na yule aliyepata nyingi zaidi. Nikianza wa kwanza ni katika nafasi ya ujumbe ni ndugu Abdallah Rashid Mgomba. Yeye amepata kura 97. Anayefuata ni ndugu Mohamed Wandi. Yeye amepata kura 124. Anayefuata ni ndugu Hamisi Ramadhani Mkoma. Yeye amepata kura 174. Anayefuata ni ndugu Christopher Kabalika Mwansasu. Yeye amepata kura 186. Anayefuata ni mgombea ndugu Ali Suru. Yeye amepata kura 217. Anayefuata ni ndugu Saidi Tuli. Yeye amepata kura 247. Anayefuata ni ndugu Idi Kajuna. Yeye amepata kura 270. Anayefuata ni ndugu Abubakar Zebo. Yeye amepata kura 301. Anayefuata ni ndugu Patrick Paul Rweyemamu. Yeye amepata idadi ya kura 349. Anayefuatia ni Jasmine Badar Sud. Yeye amepata kura 368. Anayefuatia ni ndugu Juma Abbas Pinto. Yeye amepata kura 440. Anayefuatia ni ndugu Martin Alfred Elia. Yeye amepata kura 530. Anayefuatia ni ndugu Mwina Mohamed Kaduguda. Yeye amepata kura 577. Anayefuatia ni ndugu Seleman Harub Saidi. Yeye amepata kura 740. Anayefuatia ni Dr. Zawadi Ali Kadunda. Yeye amepata kura 830. Anayefuatia ni ndugu Hussein Kita Mlinga. Yeye amepata kura 958. Na anayefuatia Ni Asha Ramadhan Baraka ambaye yeye ndiyo ameongoza, amepata kura 1187. Hivyo basi kwa matokeo haya nipende kuwatangaza wafuatao kuwa ndio waliopata nafasi ya ujumbe kwenye uchaguzi huu, kwenye bodi ambayo wanakwenda kuwakilisha Simba wanachama. Hao ni ndugu Asha Ramadhani Baraka, Hussein Kita Mlinga, Dr. Zawadi Ali Kadunda, Selemani Harub Saidi na Mwina Mohamed Kaduguda. Naamini nimeeleweka. Hiyo ni kwa nafasi ya wajumbe.